Karibuni sana, karibuni sana, tuanze somo letu sasa. Sasa ningependa nianzie kwenye swala la cryptocurrency. Nianzie kwenye swala la cryptocurrency. Huenda kuna wengine wanajua masuala ya cryptocurrency, ila kuna wengine ambao ni wageni. Kwa hiyo itakuwa ni faida pia kwa wageni na kwa pia ambao wanaojua, maana huwezi ukajua kila kitu. Japo taelezea tu kwa ufupi tu ili audio yetu isiwe ndefu sana, alafu niruhusu pia maswali ili tuendelee kujifunza mengine mengi zaidi. Kwa sasa leo nitazungumzia kuhusu cryptocurrency, alafu pia nitazungumzia kuhusu Royal Q kama Royal Q ambao ndio lengo la kuingia katika grupu hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka nielezee kwa haraka haraka tu, yani in short, maana ukisema kufafanua sana cryptocurrency ni pana sana. Kwa hiyo in short tu ili muelewe, itaeleweka tu. Sasa nikisema cryptocurrency au tunavyosikia cryptocurrency, cryptocurrency ni mfumo mpya wa kifedha. Yaani unavyosikia cryptocurrency ni mfumo mpya wa kifedha, na ni fedha ambazo zinapatikana mtandaoni, ni fedha ambazo huwezi ukazishika mkononi, ni fedha ambazo zipo kimtandao, ni fedha mtandao, ni sarafu za kidigitali. Unavyosikia sarafu za kidigitali ndio hizi cryptocurrency. Kwa hiyo ni pesa kama pesa yenye thamani kama pesa hizi zingine ambazo tunazishika mkononi, 10,000, 100,000, 1,000, 500, 100. Thamani yake ni kama hii ya hizi pesa ambazo tunazishika mkononi. Tofauti ni kwamba tu hizi cryptocurrency zimekuwa ni fedha za mtandaoni, lakini sio fedha ambazo unaweza ukazishika mkononi kama tulivyozoea kwenye hizi zingine. Na hapo hapo naweza sema kwamba ndio mfumo mpya wa kifedha ambao ndio mapinduzi hayo yanayosababisha hizi fedha za kawaida ambazo tumezizoea kuhamia huko mtandaoni, kutoka katika mfumo huu ambao tumeuzoea zinahamia huko mtandaoni. Tena ni nyingi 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 kupita maelezo, ni nyingi sana kupita maelezo. Ndio maana cryptocurrency kuna kitu kinaitwa blockchain technology. Kama mshawahi kusikia blockchain technology, na wengine si ajabu wanajua blockchain technology. Tafsiri yake ya haraka tu ni kwamba blockchain technology ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Nafikiri mpaka rais mshawahi kusikia huko anaongelea masuala ya blockchain technology. Blockchain technology ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Yaani unavyosikia mapinduzi, unavyosikia kwamba sasa tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake ndio hii blockchain technology. Na hii blockchain technology, tumizi la kwanza ambalo liliweka katika hii blockchain technology ni cryptocurrency. Yaani tumizi la kwanza baada ya huu mfumo kukamilika, baada ya huu mfumo kuingia sasa duniani, kufanya kazi duniani, tumizi la kwanza ambalo liliwekwa katika huu mfumo ni sarafu za kidigitali. Ndio tumizi la kwanza kuwekwa katika huu mfumo wa blockchain technology. Kwa blockchain technology ndani yake ina mfumo mpya wa kifedha ambao ni cryptocurrency. Ndilo tumizi la kwanza ambalo liliwekwa katika huu mfumo wa blockchain technology. Kwa hiyo ndani ya blockchain technology kuna mavitu mengi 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 mno. Kuna ma NFT, kuna madao, kuna ma farming, kuna ma project mengi sana yanaendelea ambayo ndio yanaotawala dunia, ndio yanayoendesha dunia kwa sasa. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa kuwa ndio tumizi la kwanza la blockchain technology ambao ni cryptocurrency, ambao ninaposema hiyo cryptocurrency ambayo ndio tumizi la kwanza ni Bitcoin. Unavyosikia sarafu za kimtandao ambao kuna sarafu inaitwa Bitcoin, ndio sarafu ya kwanza ambayo ilianza kutumika katika mfumo huu. Kwa maana hiyo nyingine rahisi ni kwamba utajiri unahama. Mapinduzi ya nne ya viwanda ni kwamba utajiri unahama. Mwanzo kulikuwa kuna utajiri wa kuhama kutoka katika vitu hivi kuingia katika vitu hivi, kutoka katika kutumia ng'ombe kulima tunahamia kwenye matrekta, tunatoka kwenye kulima kwa mkono tunahamia kwenye matrekta, tunatoka kwenye kuchimba barabara kwa mkono tunahamia kwenye matrekta manani ya kuchimba nani barabara. Haya, tunatoka kwenye kutwanga makande tunakuja kwenye mashine. Kipindi hicho kwa mambo yalikuwa yanabadilika hivyo, yanabadilika, yanabadilika, mapinduzi yanabadilika. Tumetoka huko tukaja kwenye nani, tukaja kwenye internet, tukaja kwenye web 1, web 2, web 3. Kuna mambo mengi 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 mengi, lakini kwa sasa mfumo huu ulivyo, ambao ndo mapinduzi ya nne ya viwanda, ni kwamba fedha zinahama.
Pesa zinahama. Pesa zinavyohama, maana yake halisi ni kwamba utajiri unahama. Utajiri unahama katika mfumo ambao tumeuzoea, unahamia katika mfumo mwingine mpya ambao ndio huu wa blockchain technology. Kwa hiyo kuna pesa ambazo zinatoka katika mfumo huu ambao tumeuzoea zinahamia kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo tunaposema cryptocurrency ndio hizo fedha mpya ambazo zinatutoa katika huu mfumo ambao tumeuzoea, tunaziingiza sasa katika huu mfumo mpya ambao ndio hiyo cryptocurrency. Kwa hiyo utajiri unahama katika huu mfumo ambao tumeuzoea kuingia katika cryptocurrency, na unahama kwa kasi moja ya ajabu sana. Kwa hiyo kuna lundo jingi la pesa ambalo linahamia katika mtandao mpaka sasa, yani ni matrilioni na matrilioni ya pesa ambayo yanahamia katika huu mfumo. Kwa kifupi muelewe hivyo kwamba cryptocurrency ni mfumo mpya wa kifedha. Sasa hizi fedha hizi za cryptocurrency ni fedha ambazo zipo mtandaoni, wewe utaziona tu, utasikia tu kuna Ethereum, kuna Bitcoin, kuna nini, utazisikia tu, lakini huwezi ukazishika mkononi kama unavyoshika shilingi 100, unavyoshika shilingi 200, unavyoshika 1000, 10,000, umeshika hivi mkononi, unamuonyesha mtu na 10,000 hii hapa. Lakini hutoweza kukaa ukaishika Bitcoin au ukaishika Ethereum ukamwambia mimi namiliki Ethereum zangu hizi hapa, hizi mkononi nimezishika hivi. Hapana. Hii zipo kwa mfumo wa kidigitali. Nafikiri wale watu wenye uelewa ambao walitangulia kujua hivi vitu wanaelewa nini nazungumzia. Kwa unavyosikia cryptocurrency ni mfumo mpya wa kifedha ambazo hizi fedha huwezi ukazishika mkononi, ni fedha ambazo ziko kimtandao. Ndio maana halisi ya hii cryptocurrency. Nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimenyoosha tu vizuri kuhusiana na hii cryptocurrency. Kwa kama utakuwa kuna swali kuhusu hichi kipengele mtauliza, nitajibu vizuri kuhusu hii cryptocurrency. Sasa nitakuja kuelezea sasa kuhusu hizo cryptocurrency zinapatikana wapi, zinakaa wapi, zipo katika vitu gani. Nitakuja kwenye audio inayofuata kuelezea hicho kipengele, alafu tutaendelea. Nitatuma audio kama 4 hivi. Nitatuma hii nikishaituma hii nitakuja na nyingine ambayo itaelezea hizi cryptocurrencies zinakaa wapi, zinafanya fanyaje kazi, tabia yake ipoje. Alafu mwisho kabisa nitakuja na hii Royal Q ambayo ndio dhumuni halisi la kunileta hapa na ni dhumuni halisi la kuwaunganisha katika hili group ili mjue ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hii dunia.